Kila usichokijua shetani ndo anakitumia. If you don't know kwamba Mungu anaweza kunifungua hapa, shetani anataiti hapo hapo. If you don't know that God can lift me here, shetani anatumia hapo hapo. If you don't know that God can open this door, shetani anaendelea kufunga hapo hapo. If you don't know kwamba Mungu anaweza kuniponya, shetani atakuwa kwenye ugonjwa. But if you know, huo ndo mwanzo wa kupambana naye. So my prayers now are not out of stress. My prayers now are out of what I know. Kwa mkiniona naomba nang'ang'ania kitu ni kwa sababu najua hiki kitu Mungu anafanyaga. Kwa namuomba kwa sababu najua anafanya. Naomba hiki kitu kwa sababu najua kipo. You cannot pray beyond your knowledge. You cannot believe beyond your knowledge. Kaza kujua Mungu amefanya nini kwako. Huwezi kuomba zaidi ya unachokijua. You cannot. Niwaambie kitu.
Yes.
Hata kwenye mambo ya biashara na kazi zetu, mafanikio tunayoyapata, we were not supposed to have them. Kwa sababu duniani hapa msisahau sio kwetu. Kwa maana yake any victory that you have, you took it by force somewhere. Maana yake there was a force given. Aliyeokoka ni tofauti na mpagani. Mpagani hapa kwao akitoboa kwa namna yote sawa, lakini aliyeokoka chochote atakachokuwa nacho, maana yake is a fight. Kuna geti limepigwa, vitu vimeachiliwa. It's very important to know that. For you to see another day is a fight. Unanyang'anyana na mtu. Biblia inasema hivi, shetani anamwangalia Ayubu anasema hivi, kwani wewe Mungu kumwekea wigo? Maana yake nini? I went there. He tried to go several times. Do you know majaribu ya Ayubu ya kuchukua siku 40? One day the man lost everything. Devil was given one chance. So it means one chance from the devil, he can take everything from you. I pray in the name of Jesus. We carry enough fire that whenever he comes, he finds fires in our house, fire in our business, fire in our career.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.